Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Vipi hali zenu? Mara nyingine tena nakutana tena katika darasa lingine, katika nondo nyingine babu kubwa. Natumai mmeshinda salama, mwazima wa afya, mnaendelea na majukumu yenu ya kujenga taifa kama kawaida na utafutaji wa riski na mengineyo. Allah afanye wepesi katika kila harakati zenu za utafutaji. Allah azitie nuru, azitie baraka na azifungue na azifanikishe muweze kupata yale mnayohitaji na malengo yatimie. Lakini pia wale changamoto ya kiafya, wenye matatizo na vikwazo, wenye maradhi na mengineyo, wenye mazito, basi Mungu afanye wepesi na ayaondoshe mazito yenu, aya fanye wepesi yale, afanye wepesi katika yale mnayokusudia na watimizie yale ambayo yanatatiza kwa sasa. Yale ambayo mapungufu mnayakosa, basi Allah yakamilishe, awatimizie, na yale mazito yaliyoelemea Allah yaondoe matatizo, changamoto, maradhi, basi Allah aweze kuyaondoa na ajalie kheri na salama. Amin, amin, amin. Ndugu zangu, nimewajia na vitu adhimu kama mtakumbuka hapo nyuma, nimewajia na kitu cha yai, diwa ya yai, yai la kuku na jinsi ya kuomba unaolitaka. Ni funguo kubwa ya kupitia funguo kubwa ya yai la kuku na jinsi ya kuomba unaolitaka. Nadhani mmefuatilia hapo darasa. Kama bado, ingia kwenye channel yangu Maalim Madi YouTube, hapo utalikuta darasa hilo. Watu mashallah, nashukuru mmefuatilia. Fuatilieni, lakini fuata sharti ambazo nimezieleza pale, na vile unaloliomba linakuwa. Kwa hiyo usiombe la kipuuzi. Lingine tena, nimetoa darasa kuhusu samba. Nimeeleza dawa ya samba ilivyo hatari, samba malkia, dawa kiboko ya mvuto, mapenzi na biashara, hatari sana. Nimeeleza hapo. Nimeeleza hapo hii dawa ipo inapatikana, lakini pia nikasema hii dawa kuna mafuta yake yapo. Sisi tumeandaa mafuta ya samba kwa msaada wa watu waliomba kwamba tuwarahisishie kazi. Ukipata ya unga unakoga, huko na mafuta unapaka, basi mambo yanakuwa bam bam. Wewe unahitaji wa chumba, unahitaji kuolewa, uonekani wewe una nuksi, mikosi, biashara haziendi, umekwama kazi, yani wewe ni balaa juu ya balaa. Tafuta samba. Tafuta na mafuta ya samba. Kama utapata kwa maduka ukayapata, nunua mafuta ya samba. Lakini sidhani kama yapo. Sidhani kama yapo. Sisi tutakuwa ni wa kwanza kutengeneza mafuta ya samba. Sijasikia sehemu yote. Ila ukiyapata chukua. Lakini kama ukiyakosa basi tuwasiliane. Mafuta ya samba hapa yapo ambayo yamefanyiwa taratibu maalumu, visomo maalumu kwa ajili ya kutumia. Unakuwa unapiga 2 in 1, yani unafagia, unasafisha mwili, unapiga operation ya nguvu mwilini, huku unanyanyua daraja lako, unapandisha nyota yako, unawasha nyota yako, unawasha bahati yako, unawasha mvuto wako. Yaani unakuwa ng'ari ng'ari. Ukipita mtaani hivi bwana wewe, la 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 la, yani nakwambia hatari. Hii nakwambia si maskhara, imefanywa kazi na imetoa majibu hayo. Kwa hiyo unapaka kwa manuizi maalum ukitaka, kama unanuia upate wachumba, unanuia biashara, unanuia nini, utaona maajabu yake Mungu anapokupa, utaona maajabu. Hayo mafuta yapo, samba pia ipo. Tunayo, ila ukiipata karibu na mkoa unaokaa ni vizuri, chukua. Ukikosa tuwasiliane, samba tunayo. Mafuta ya samba tunayo hapa ofisini kwetu. Ninge darasa la leo. Darasa la leo nawaletea kigongo babu kubwa cha kujinusuru ni mkombozi kwa afya yako. Hii ni babu kubwa kwa ajili ya afya yako. Jamani, nadhani nyinyi ni mashahidi ndugu zangu. Wazee wetu wameishi mpaka wakaambiwa wamekula chumvi. Wamekula chumvi, amekula chumvi nyingi bana. Mzee anaishi mpaka nywele zinakuwa nyeupe. Zote nyeusi zinaisha. Chuma miaka 80, 90, 100, 100 na kitu. 100 na kitu. Mimi kwa mfano bibi zangu, bibi yangu mzaa mama, bibi yangu mzaa baba, mashallah, Allah mrehemu. Ameishi kwa makadirio miaka 108 inafika.
108, 110 anacheza hapo. Kwa sababu kipindi anasema yeye kwa maelezo yake, kipindi cha vita ya Maji Maji, ile Maji Maji wo mwaka 1900 na ngapi na tano mpaka 1900 na ngapi na saba, yeye alikuwa ni msichana ndo amevunja ungo kigoli, msichana ashavunja ungo msichana, yani wakuolewa. So kimkadiria manake kuanzia miaka 15, 16, 17. Maana zamani walikuwa wanachelewa, sio kama wasichana wa leo miaka 10, 11 kisha pendeza. Miaka 10 mtoto kina matiti mazuri, kisha kinapita mtaani kinachanganya watu. Watu wa siku hizi wanakuwa haraka kabla umri wao. Miaka 11 tayari anaingia katika siku zake. Tuna wanafunzi humu darasa la 5 wanaingia katika ada zao, na baadhi la 4, lakini la 5 miaka mingapi? 11, 12 tayari anaingia. 12 anaingia, sababu tunasema wameza la 7 sasa hivi miaka 12, 11 mtu ameza la 7. Mdogo. Lakini kwanza darasa la 5 wengi wanaingia katika ada zao. La 6 tunasongea la 7 ndo darasa zima. La 6 wote, la 7 wote. La 5 huku wamo baadhi tayari. Alafu umri wao miaka 10, 11. Tayari watu wameanza kuingia katika menstruation period, katika ada ya mwezi. Sasa zamani mtoto anachukua miaka 15, 16 ndo anavunja ungo hadi 17. Sasa tuashumu basi kwa miaka 15 tuseme. Kafariki mwaka 98. Ukitoa hapo kwa haraka haraka, 1905 jumlisha miaka 90. 1905 tayari yeye miaka 15 tufanye. Weka ile 90 pale. 95. Miaka 105, weka mitatu, 108. Kama alivunja na miaka 17, maana akafa na miaka 110. Kama alivunja na miaka 15, 15, akafa na miaka mingapi? 108. Vyuma vimeishi miaka. Mungu amrehemu babu yangu mzaa mama mimi. Nini natoa mifano yangu mimi mwenyewe mifano. Kafa na miaka 100 na kafika kagonga 100. Kwa hiyo marafiki mwaka 102 ndo kafariki. Kwenye 101 102 ndo kafariki. 2016 wajukuu ilipangwa birthday ya kusherehekea miaka 100 ya babu. 2015 ile ilikuwa ile 14. Kafariki 2016. Kafika 102 hivi kafika. Na alikuwa na nguvu zake, ana akili zake, simu unaongea naye vizuri, mjambo, mndaje, sio jambo, salamu wote, na nguvu zake. Macho ukija na kuona vizuri, yule anakuja bwana fulani bibi za huko. Kafa na kumbukumbu zake. Iweje sisi leo kuna nini miaka 30, 20, 25, 30 tena bala zaidi bota, yani hawa kizazi cha miaka 2000. Kizazi cha miaka 90 kuja juu. Hasa na 2000 ndo balaa. Hatuingilii kazi ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa nini hawa ndio wengi wanaongoza kwa kuondoka? Sijui, Allah anamjua siri yake mwenyewe. Ukienda makaburini kuzika makaburini, vibao vingi pale. Kazaliwa mwaka 2000, kafa 2015, kafa 2012, kafa 2018. Kazaliwa mwaka 90 na ngapi, kafa 2000 na ngapi. Yaani chini ya miaka 40, anasa chini ya miaka 35, miaka 26, 25, 28, 24, 10 na ngapi, 10 na ngapi, 10 na ngapi, 22. Yaani wengi hapa, yani below 35 ndo wengi wanaongoza kuondoka. Kibao cha miaka mtu kazaliwa mwaka 80 unavitafuta. 80 kuli nyuma unavitafuta. Ila 90 kuja 2000 ndo wengi wamezikwa. Sisemi hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, anajua mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, siingili kazi ya Mwenyezi Mungu, ila tunajiuliza tu kwa nini. Wanasema wataalamu kwamba mtindo wa maisha ya sasa na kuangalia vijana wengi ndio wahanga wa mtindo wa maisha ya sasa, unapelekea kuharibu afya zetu za kimwili na kiakili. Watu leo wanaishi katika stress, tena sasa hivi imekuwa ni mbaya. Watu wanaishi stress zimekuwa nyingi, stress zimekuwa nyingi sana, na vijana wana stress nyingi, stress za masomo, stress za kutaka maisha makubwa, stress za kutaka hela nje ya mkato kabla wakati, stress kubwa na waharibu vijana, stress za kimahusiano. Vijana leo mahusiano hayadumu, wanachukuana wamemwagana, wamechukuana wamemwagana, mtu yuko na huyu, kesho kuna yule. Sasa labda inapelekea mtu kuvurugwa, kwa kujiua na mwingine kuamua kufanya mauaji. Sasa wewe una stress, ushavuruga, ushasheki ubongo vya kutosha, ushasheki moyo vya kutosha. Hebu niambie, utaishi umri mrefu kweli? Huwezi. Na mwisho wa siku utana heart attack, Shambulio la moyo, mtu anadondoka ghafla kweli. Na sasa hivi kumekuwa na wimbi sana la vifo vya watu kudondoka ghafla. Na Mtume alisema akhir zamani huko watu watakufa, watadondoka tu, kufa ghafla. Dalili ya kiyama kufa ghafla. Ndio ya kiyama. Lakini pia kija kimaarifa kidunia, miili mibovu, moyo ushaathiriwa vibaya na ma stress na mawazo mazito mazito. Mtu ashaathiri mwili kwa kunywa vyakula ya chemical za hatari. Tunakula vyakula vya chemical leo hii. Mahindi yametoa mbolea, inapulizwa dawa, sijui ni nini. Tena kuna mbegu ya miezi mitatu tu, miwili si mitatu. Miogo ilikuwa miogo na shambani, muogo unalima muogo. Naomba tumvumilie. Na hapa historia kwanza muone kwa nini hali imekuwa mbaya. Ndio maana nimeleta hii dawa mahususi kwa ajili ya kuleta nusura katika hilo. Kuleta nusura katika hilo. Hii siri wanatumia wenzetu kwa juu, nchi za wenzetu, na mimi niwamegee nyinyi na mimi, ili walau tuongeze umri wa kuishi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Uishi, ukifika mwisho wake Allah akadiria, basi umri utasitishwa hapo, lakini usisitishwe kabla ya wakati. Naomba utasubiri nikuelezee haya. Sawa eh? Wewe unapakia chemical za kila aina kwenye vyakula. Na ndio dunia yenyewe sasa, teknolojia sasa fanyeje? Muogo na ulimo unasubiri miaka miwili zamani, miaka miwili. Umewahi sana mwaka mmoja muogo. Lakini leo miogo miezi miwili unavuna, mitatu. Ukizidisha wanne muogo unaoza. Ukichelewa kwa sababu ni wache mkubwa, umekula hasara, miogo inaoza. Nini? Miogo ya kimaabara imetiwa kemikali ili muogo ukue haraka. Leo kuna ndizi mikungu hiyo. Bonge la mkungu ni ndizi ya maabara hiyo. Ndizi zinapulizwa dawa. Nini? Kila kitu kinapulizwa, kina kemikali zimehusishwa leo hii. Na zile zote zinaingia mwilini. Je, mwisho wa siku ushaingia mwilini zinaelekea wapi? Kama sio kwenye ini ambapo inachuja sumu. Maana kazi ya ini kuchuja sumu, kama sio kuna kudhuru figo. Hapo mafigo na maini ndo ahanga. Japokuwa wanasema hazina madhara, lakini ukizila kwa muda mrefu baada ya miaka fulani madhara madogo madogo hayawezi kukosekana. Sijasema hivyo, sijapingana na wataalamu wa sayansi, ila wanasema watu wengi, madaktari wengi, vyakula tunavyokula vya leo, tunakula kemikali nyingi sehemu nyingi, tunavuta moshi wa kemikali, moshi wa magari, moshi wa viwanda, chemical hizo. Watu wanachoma matakataka, maplastiki, ni kemikali zile zinachomwa. Watu tunavuta naingia kwenye mapafu, mapafu yanasalimika, mapafu hayawezi kusalimika, na mapafu ndio mlango, ndio mlango wa kuingiza oksijeni, ile oksijeni ikachome chakula kilicho kwenye damu. Oksijeni ndio inasafirisha damu. Damu inazunguka, inazungushwa. Inapozunguka na oksijeni kwenda kwenye seli za mwili mbalimbali. Damu inapeleka oksijeni sehemu mbalimbali za mwili. Oksijeni inachoma chakula au chakula na kugeuza kuwa nishati. Unaona? Sasa leo hii unapakia hewa chafu, carbon ndio unapeka mwilini, unategemea nini? Unakula, tunapaka mafuta, kemikali, kila sehemu kemikali, unakunywa mavyakula, majuisi, masoda, sema nini ya kemikali. Wewe utaponea wapi? Ndio maana sasa hali imekuwa mbaya. Tofauti na zamani wazee hii vitu hawakuwa navyo. Wazee walikunywa togwa. Togwa ambayo ni tengenezwa na mtama, si za nini? Vitu vya cha asili, asili tupu. Tuanza na asali, si imetiwa asali mwa nini humo? Walikuwa na vinywaji vya asili wazee. Walipikia samli, wanapikia karanga, mafuta ya karanga, mafuta ya pambo, katengeneza kienyeji. Kienyeji, mafuta ya mawese, tengeneza kienyeji. Lakini koria za viwandani hizi zina mafuta hizi zinahifadhiwa, zimetoka kemikali hizi zisiharibike. Unapakia umekosa kutokana na hilo. Kutokana na dunia sasa hivi ilivyo, hatuwezi kukwepa hilo, ndio maisha ya sasa. Utashinda na njaa haiwezekani, ndio hali ya sasa ilivyo. Unahitaji chakula wewe, utasubiri mwogo mwaka mzima na watu mko wengi. Watu kibao hawa mwogo kwa shambani mwaka mzima, watu sio njaa mjini. Lazima mwogo uive chap chap uje mjini watu wale bwana. Lazima ndizi mkungu mkubwa, ndizi watu wale mkungu, biashara ile vizuri, wapate pesa tu washibe. Sasa unafanyaje sasa wewe mwenyewe sasa, wewe kama wewe sasa unafanyaje wewe kama wewe kupambana kisha una cleanse, unasafisha, unafagia zile sumu ulizopakia mwilini. Kwenye mavidonge huko, kwenye manini huko, madawa hospitali na nini. Unafanyaje wewe ku flush out zile kemikali za sumu zilizoingia mwilini mwako? Na nimekuletea nusura babu kubwa, naita nusura. Hii ni fagio babu kubwa. Alafu simple sana.
Na wazee hata kama wanakula kemikali, lakini wazee pia kingine wanaishi sana sababu vyakula pure. Wazee walikunywa maji pure. Leo unakunywa mjini maji ni kemikali ile kuwa vijidudu. Wenyewe wazee walikunywa maji ya kisimani, maji ya kwenye mto, maji yanachangia na ndege. Hayana chemical. Sawa eh? Hao ndo wazee. Sasa unafanyaje wewe sasa? Wazee walikunywa mizizi, dawa za mitishamba, dawa za mizizi. Dawa za mizizi, dawa za mitishamba walitumia. Ndio maana kaishi miaka mingi. Vitu hivyo tumia wazee. Sasa leo na kitu kimekuja, kitu ambacho ni maarufu sana Mashariki ya Kati, yani ile Middle East ile Uarabuni pale. Ni maarufu sana Uarabuni hii dawa. Ni dawa inatoka kule kwa wenzetu Uarabuni, Mashariki ya Kati, Syria huko, huko Yemen, Uarabuni, Jordan, huko ile Middle East na Persia huko. Ona vizee inagonga chuma inafika miaka 100 chuma kinatembea. Mzee wa miaka 90 anaswali vizuri, anasujudu, arukuu wala akae kwenye kiti. Miaka 90, 90 na kitu. Anasimama kiamu tarawih, kiamu laili. Anasimama kiamu laili, anasimama tarawih. Mpaka tarawih inaisha dakika 20, mzee yumo vizuri. Sisi miaka 50 tu unaweza kuomba kiti cha kukaa msikitini. Kukunja magoti huwezi tena. Sasa nimekuletea chuma hiki hapa. Chuma hiki hapa. Nisikilize. Si kingine ni dawa inayoitwa ZAATAR. Takbir, Allahu Akbar. Nimekuletea ZAATAR. Ni kwamba subira katika maelezo ninayotoa. Lengo langu sasa ni kufungulia kumwisho. Kwanza uelewe kwa nini nimeleta hii, kwa sababu gani. Nafanya haya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, naleta nusura katika jamii, na mimi hata nikiondoka kwamba duniani nimeacha mchango wangu, nimenusuru afya za viumbe wa Allah, nimechangia kutoa elimu. Nimeipata elimu na mimi nimewapa wengine. Mtume anasema khairukum man ta'allama al-Qur'ani wa 'allamahu. Mbora kwenu yule alijifunza Qur'ani akaelimisha, naye akaelimisha kwa watu wengine. Yaani kujifunza elimu kutoka katika Qur'ani au popote pale, na yeye ukatoa ukawapa wengine, wewe ni mbora sana kwa Mwenyezi Mungu. Na unasema neno Qur'ani maana yake ni visomo vya aina mbili. Qur'ani yani visomo viwili. Maana ndani ya Qur'ani kuna visomo viwili, kuna masomo ya kuandaa kiroho kuja kukutana na Mola wako, kuja kukutana na Mola wako na akhera yako, na kuna masomo ya kuandaa katika elimu mazingira yako, kuandaa wewe kimazingira uweze kuishi katika dunia yako. Kwa kuna elimu mbili, elimu dunia na elimu akhera kwenye Qur'ani. Mle mna sayansi, mna geography, mna kila kitu mle. Mna udaktari, mna kila kitu mle. Mle kuna elimu ya akhera, kuna kuhusu pepo bana, kuna maulaini kule, kuna moto jahanamu, kuna hivi na vile, kuna adhabu za kaburi. Yaani walau ujua bana, hapa kuna cheo bana, kumbe kuna vyuma, ukae katika mstari, ukiondoka ondoke mwisho upate mwisho mema. Wahuru ainun, wanawake ni macho mazuri. Alladhi lam yatbithuhunna qablahum jinn wala janu, hajagusa mtu yoyote. Alladhi lam yatbithuhunna insu qablahum wala janu, yani hao wanawake ni mazuri wa macho ambaye hajagusa mtu yoyote kabla yake wala jini, hajagusa mtu wanawake ni mabikra hao, hamna anagusa binadamu wala jini hajawagusa. Yani watoto kwa bikra wanasubiri wale watakaofuzu kuna kutana nao pa mtoto bikra, mtoto safi peponi huko. Fabi ai ala rabbikum tukadhiban, nini nyie nipi neema Mola wenu mnaikadhibisha nyie watu wawili nyinyi? Sasa mle kuna habari zote za pepo, pia kuna elimu ya mazingira ya dunia. Ndio hii elimu tunapeana ya jinsi gani tuishi hapa duniani. Sasa naendelea. ZAATAR bana, hii ni babu kubwa kutoka Middle East, Mashariki ya Kati, maarufu sana. Ni dawa moja ya bure kabisa kuboresha afya yako. Sawa eh? Kuboresha afya yako. Unatumiaje hii dawa bana? Chukua maji lita moja. Maji lita moja, taelezea faida zake, naomba uwe na subira kidogo. Maji lita moja, weka vijiko viwili kwenye hayo maji vya ZAATAR, iloweke, iache ishinde, iloweke, weka muda kama umeweka usiku, ilale usiku mzima, imelowana, anza kunywa asubuhi maji lita moja. Unakunywa kikombe cha kahawa vitatu ama vinne kwa siku. Kwa siku vikombe vitatu ama vinne kwa siku. Unaweza kunywa mara tatu ama mara nne kwa siku. ZAATAR hiyo.
Lakini pia unaweza kufanya vijiko viwili ama vitatu katika maji lita 2. Sawa eh? Maji, lakini ukiloweka, ukiongeza mfano ukafanya vijiko vitano ndani ya maji inakuwa ni bora zaidi, inakuwa na nguvu zaidi. Ukifanya hivi unakwenda kuamsha nguvu katika mwili wako, una activate energy, nishati ambayo imepungua. Nishati ile ikiamka, mwili wako ushakuwa na nishati safi, utakuwa kwanza utakuwa na nguvu, utakuwa kuna uchovu, utakuwa na nini, utakuwa uko active. Ukiwa active wewe, maana yake utakuwa uko wewe, utakuwa maana yake utakuwa kiafya uko vizuri. Sababu maana yake kwamba inafagia vimelea vya maradhi mwilini ambavyo vinakupelekea upate maradhi. Inapelekea wewe kukaa unaumwa umwa ovyo, kiasi kwamba nishati yako ama energy yako imeshuka, imepungua mwilini mwako, kiasi kwamba ndio maana unashambuliwa maradhi. Kwa hiyo kwenda kurudisha energy, inapandisha energy, sawa eh? Na kwenda kupandisha energy katika mwili wako, nishati katika mwili wako, sawa eh? Na kufanya uwe na afya bora, mwili unakuwa na nguvu, na unakuwa na nguvu, uchovu uchovu, ulegevu ulegevu unaondoka, unakuwa na afya. Pia kutokana na nishati kwa juu, kwa ina boost kinga mwili. Hii ina boost kinga ya mwili, ina activate kinga ya mwili, mwili unakuwa kwa imara, ina activate zile chembe chembe za ulinzi zile inahusika na ulinzi wa maradhi, chembe nyeupe, white blood cells. Hivyo inakwenda ku boost ile glutathione. Glutathione ni kichembe chembe inahusika na ulinzi wa mwili ambayo inahusika na utengenezaji wa ile chembe hai nyeupe. Kwa hii inahusika na ulinzi wa mwili. Glutathione ikiwa imara, hakuna maradhi yatakayobakia mwilini. Unapoenda kadri umri unavyokwenda unakuwa, hii glutathione zinaenda zinapungua. Unapofika miaka 40, uzalishaji wa glutathione unapungua sana, unakuwa ni mchache mno. Hivyo wewe unawezekana kusumbuliwa maradhi kwa umri wa utu uzima unakuwa ni mkubwa mno, sababu zile zinakuwa zinazidi zinapunguzwa kwa uchache mno. Sawa? Kutokana na seli za mwili zinazozalishwa na seli zilizoko hai zinazokufa ni nyingi. Kwa mfano katika umri mpaka unafika miaka 20, seli za mwili zinazozalishwa zinakuwa ni nyingi zaidi kuliko zinazokufa. Baada ya miaka 20 kwenda 40 huko, seli za mwili zinazokufa zinakuwa ni nyingi kuliko zinazozalishwa. Hivyo glutathione inakuwa kwa uchache mwilini. Ndio maana mara maradhi haya, maradhi haya. Kwa mara sina nguvu wala nini. Sasa ukinywa ZAATAR, sababu ZAATAR ina enzymes 6 ambazo ambazo ni za mfumo wa asidi, ambazo kazi yake kubwa ni kuzalisha mfumo wa umeme ndani ya mwili, kuzalisha nishati ndani ya mwili, kwenda kuboost kinga mwili, ina boost ile glutathione, inaamka na zinazaliana kwa wingi mwilini. Hivyo wewe unakuta mwili wako unakuwa kijana ule miaka 60, lakini mwili wako ni imara kama mtu wa miaka 18, 16, 19, kama mtu wa miaka 17, 18, 19, 20. Alikuwa na miaka 60. Nini? Glutathione zinazaliwa upya kama vile under 20, na mwili wako unakuwa imara. Watu unafikiria unakwenda tu, miaka inakwenda uko vile vile. Mbona uzeeki jamaa? Umeona itazuia ni anti-aging, inazuia kuzeeka. Kwa sababu uko imara, mwili hautachoka, kushambuliwa na maradhi, unaonekana kama mtu miaka 35, 40, kumbe na miaka 70. Umefika miaka 60, unaonekana kama vile mtu kama miaka 45, 60, miaka 55, 50, kumbe una miaka 80. Wala ushangaa. Ambao uzeeke jamaa wewe. Uko una nguvu zako, unalima, unaenda kuna huko, safi kabisa. Kwa hiyo ina boost kinga mwili. Boost kinga mwili ZAATAR hiyo. Nasema zaidi mpaka ndio hiyo unaona hapo. Hiyo hizo ndio hiyo tunda hiyo. Hiyo unaona hapo ZAATAR hiyo. Lakini pia kuna hiyo hapo unaona Mwarabu huyo. Hao watu wengine unaona mtu ametengeneza chapati za ZAATAR. Yaani chapati kazipaka ZAATAR. Yaani watu wanazetu wanaila kwenye kila vitu vya kula, biskuti za ZAATAR, kuna mikate ya ZAATAR. Sisi tuko wapi jamani, tumezuba wapi? Kila kona nakula, wanaila kwenye mikate, wanaila kwenye chapati, wanaila nini. Ndio maana watu wako vizuri, watu wanaishi vizuri, wako fresh kabisa. Chuma miaka 90 kina swali, kina sujudu, 90 kitu kina sujudu miaka 100. Anasujudu, anapiga tahiyatu, anakama alali miguu. ZAATAR, kuna kwenye chapati hapo, ZAATAR hiyo. Kuna kwenye mikate inaliwa. ZAATAR hiyo, unaona hayo majani yake hayo.
Yake unavyoona, huu ndio mmea wenyewe ZAATAR kama unavyoona hapo. Kama unavyoona hapo. Chapati za ZAATAR hizo. Hiyo hapo. Sawa jamani. Kwa ZAATAR bana ina boost kama, lakini pia ZAATAR pia ukinywa, ukichukua vijiko kama vijiko 10 hivi. Vijiko vingapi? 10 kwenye maji lita 1. Ukailoweka vizuri. Ukanywa, hapo inakuwa na uwezo wa kutoa sumu mwilini. Sumu zote zinaingia katika mwili, katika damu, katika mwili ambazo zingepelekea wewe ukapata maradhi. Tumboni si wapi zinang'olewa. So, Mtume sallallahu anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika chanzo cha maradhi ni tumboni. Chanzo cha maradhi mengi ni tumboni. Hapa tumboni hapa ndio pasababisha maradhi yote. Kwa nini? Kutokana na kubakia kwa chakula cha ziada kinabaki tumboni. Wengi tunakula ziada, unapiga unashindilia, mwili unachukua, kinachukuliwa, unachukua, kinabaki. Mtume ashasema, dokta mkuu, Mtume ashasema, dokta wa dunia ashasema, usile mpaka umesikia njaa, na ukila kula kiasi cha kuondoa tu njaa, usile ukashiba sana. Yaani usikie njaa inauma ndio nakula. Na ukila kula kiasi cha kuondoa njaa, usishindilie ukashiba sana. Leo hiyo tunapakia mpaka kiasi cha kupitiliza. Mtume tena akasema legea tumbo katika sehemu tatu. Tumbo sehemu ya chakula, sehemu ya maji na sehemu ya hewa. Kwa hiyo kila acha sehemu ya maji. Na ukinywa maji kisha inabakia sehemu ya hewa, yaani uweze kuhema mtu vizuri. Sasa unakula sehemu zote, sehemu ya maji umeweka msosi, mpaka ya hewa umeweka msosi. Unakaa hapa unahemea juu juu, kukaa hivi uweze bila ukaa umejilaza hivi. Mwingine analala chali, anavua na shati. Mpaka pumzi hawezi na bana, sababu kaeka kafukia sehemu zote. Anavua shati anakaa kutafuta pumzi angalau anakaa. Baba msisemeshe, nimeshiba sana. Mtu anahemea juu juu. Hii hatari she. Ile misosi iliyopakia inayobaki mwili unachukua asilimia zake. Mfano mwili unahitaji asilimia 20 tu ya wanga. Mwili unachukua asilimia 20 tu ya wanga. Sasa umekula wanga asilimia 150. Hizi asilimia 130 zinaenda wapi? Zinabaki tumboni. Zinapobaki tumboni asilimia zile zinageuka ule wanga kuwa mafuta mazito, unageuza kuwa fati. Na ukiwa mafuta mazito ndio mwisho wa siku mtu unanenepa mwili, unanenepeana, unakuwa tipwa tipwa ovyo ovyo. Unanenepa tukili kitambi hilo. Kitambi cha ubaba she, ubaba. Ashena unaona shobe nenepa, unasikia shehe ubaba. Si nani, si nani majina ya utani mtaani, unasikia shehe ubaba. Ni nini si wanatania majina ya mtaani huko. Umenenepa. Kitambi kiko kule mtaani. Kitambi cha ubaba, kitambi cha ugali. Kwani ugali nenepe? Unanenepa sababu unakula wanga sana. Ule wanga unaobakia pale tumboni baada ya mwili kuchukua asilimia zake 20, asilimia zako 80, asilimia zako 190, 200 zilizobakia ambao mwili una kazi nao, zinakuwa mageuzo kuwa fati, yani mafuta. Sasa yale mafuta sasa yananepesha mwili. Yanaleta baki pale mafuta yanaleta maradhi mwilini. Ndio sasa sumu inatengenezwa pale, sumu ya visukari, sumu ya sukari, mapresha, manini yanazalishwa pale, si figo, kwa shughuli mzima. Sasa Mtume akasema usile mpaka usikie njaa, na ukila usibe sana. Kila akasema ukila tumbo linagaa sehemu tatu, kula sehemu ya chakula, sehemu ya maji na sehemu ya hewa. Je, tunafanya hivi? Hatufanyi. Sasa leo ZAATAR hii itakusaidia. Kunywa ZAATAR inakwenda kufresh sumu zote mwilini, inakwenda kufresh zile sumu pale mwilini, inakwenda kuzifresh. Lakini pia ZAATAR, ukichukua ZAATAR, dozi ni kikombe cha kahawa, sorry, unakunywa vikombe vya kahawa, sio kikombe kikubwa, vikombe vya kahawa vitatu ama vinne kwa siku. Kunywa mara tatu ama mara nne kwa siku, vikombe vya kahawa ndo dozi. Hii pia inaboresha ama inaimarisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, yani digestive system. Mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, yani digestive system. Kwa wale ambao wana shida ya digestion, shida kwenye mmeng'enyo wa chakula, yani mtu akila chakula toka asubuhi anashinda ameshiba kutwa nzima, hama kuna namna. Chakula kijameng'enywa. Mwingine kila chooni anatoa vyakula vizima vizima, kala makande anatoa makande kama alivyo. Basi ZAATAR inakwenda kuboresha na kuimarisha mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula. Kila chakula kitasagwa haraka vizuri kwa wakati na utakuwa vizuri kabisa, tatizo lako litakuwa limekwisha.
Lakini ZAATAR pia ina enzyme 6, ikiwemo enzymes ya kuleta njaa. Mtu ukinywa ZAATAR wewe utasikia njaa sana. Kwa wale wanataka kunenepa, wanatafuta mwili kimbaombao, ZAATAR itakusaidia. Sababu itakupunguza mwili, kutoa mafuta mwilini, itakusafisha mafuta mwilini, lakini pia itakupa nafasi ya kula. Kama huna hamu ya kula, hutaki kula, hii ZAATAR itakupa hamu ya kula sana. Yaani utasikia hamu ya kula sana. Tumbo linakwangua, unahitaji msosi. Kwa hiyo unataka kunenepa, kunywa ZAATAR utakula sana, utapata mwili wa kibonge. Kama wewe hamu ya kula hauna, kunywa ZAATAR, hamu ya kula itarudi. Sawa eh? Wale wenye allergy, mafua makali, mafua makali yasiyopona, kila siku mafua, kunywa ZAATAR, mafua yatakwisha. Kama ilivyoelezwa huko juu, mafua yatakwisha. Kwisha kabisa. Hata mafua ya ndege, nini, mafua tu makali makali ambayo watu homa nzito. Piga kunywa ZAATAR tu, mafua yote kwisha. Lakini hii ZAATAR ukichukua gramu 100 za ZAATAR, ukiweza kuchukua, no, ukichukua ZAATAR gramu 175, yani sasa na vijiko 15. Chukua vijiko 15 vikubwa vya chakula 15. 1 2 3 4 5 6, vijiko 15 vya chakula. Yani chini ya vijiko 15 au ukaviroweka vijiko 15 au 15, sorry, itakuwa nyingi sana. Sababu vijiko 15, vijiko 15 hivi vya ZAATAR, ukaweka kwenye maji, ukaviroweka, ukachemsha, ukanywa ikali kama hiyo, hapo utakuwa unaongeza nishati kwa haraka. Maji lita 1 hapo utakuwa unaongeza nishati kwa haraka mno kwenye maji lita 1.5 hivi, lita moja, lita moja na nusu. Chemsha, kunywa strong, utapandisha energy ndani ya mwili wako kwa kiasi kubwa sana. Na energy is a power of doing work. Energy ni nguvu ya kufanya ufanyalo, kufanya kazi mbalimbali. Tunaongea, tunatembea, tunafanya kile kwa sababu ya energy. Kwa uta boost energy, hivyo utakuwa umeboost kinga mwili, utakuwa uko active kweli kweli. Lakini pia hii ZAATAR ukipata hizo vijiko 15 hivyo, ukachukua na maji, na ukichukua asali robo lita, robo lita, ukachukua na ZAATAR gramu 100, yani vijiko 10 na maji lita 1, ukachemsha asali robo lita, maji gramu 100, asali robo lita, ZAATAR vijiko 10 na maji lita 1. Chemsha kidogo ipate vuguvugu, chemsha chemsha, ikichemka basi ipua. Ukinywa hii mchanganyiko huu inaondosha sumu mwilini. Sumu yote inafagiwa, inafagiwa, unafagia sumu yote mwilini, na hivyo wewe unakuwa salama salimini, utaepukana na kuugua ugua ovyo ovyo. Utasikia ulikuwa unaumwa hapa, unaumwa pale, utasikia vimekwisha ghafla. Mwili utakuwa salama dhidi ya maradhi, utaumwa umwa, lakini pia utakuwa umeweka kinga mwilini mwako dhidi ya maradhi, dhidi ya maradhi mbalimbali mwilini. Utakuwa mzima biidhnillahi taala, na utaishi ukiwa mwenye afya tele, mwenye nguvu na ukiwa mchangamfu na mcheshi. Hiyo ni faida na mahitaji na leo. Itafute ZAATAR, itafute ZAATAR, itakusaidia sana kuimarisha afya yako, na biidhnillahi taala utaishi umri wako Allah akukadiria, kama ni miaka 130, 120, 150, utaishi ukiwa mwenye afya. Naamini Allah atakufikisha katika umri alokadiria. Kama umekadiriwa 130, 110, basi Allah atakufikisha pasina asbabi za kukatisha umri katikati hapa mapema za maradhi, kwa maradhi yamekuzidia mpaka Allah anaona basi mjango ashateseka sana, acha nimchukue tu. Kwa hiyo Allah atakufikisha katika umri alokadiria, utaishi ukiwa mwenye afya kabisa biidhnillahi taala, amin. Niseme tu kwa hayo machache jioni ya leo, niishie hapo. Mwenye swali atauliza. Namba zangu ni zile zile +255 744 360 575, +255 744 360 360 575. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wa ila liqai.